Karibu tena. Usiku wa Fumbato ulinifanya nitoe machozi. Sehemu ya pili. Hivi tuliishia wapi tena? Mnakumbuka? Tuliishia pale panasema, basi usiogope, aliniambia. Alinishika na kunilaza kitandani. Bila kujali hali yangu, aliendelea kunipapasa na kunichombeza. Akiwa anakilamba kifua changu, ajabu, ghafla alitokea mtu na kumpiga kibao. Paa! Kilitoa mashavuni. He, he, he! Nilistaajabu. Kabla hatujafanya lolote, ule mtu aliondoka. Alipotea kwenye lile giza la mle ndani. Nilijaribu kumtazama kwa makini, sikumuona. Huyu nani? Ameingiaje humu? Nilimuuliza Adamu. Hakunijibu. Ngoja nikawashe taa, nilimwambia. Nilishuka kitandani. Adamu alinidaka mkono. Usiwashe taa, naomba. Naomba tuendelee, aliniambia. Ha, yaliyotokea unayaona ya kawaida. Yaliyotokea yapi? Mbona sikuelewi? Aliniambia Adamu. Kwa hiyo unataka kunifanya kichaa. Aliyekupiga kibao hujamuona? Kibao? Nani kanipiga kibao? Humu ndani tupo wawili, nani atanipiga? Usikute umechanganyikiwa, Adamu aliniuliza. Nimemshuhudia kwa macho yangu, kuna mtu ametoka gizani na kupiga kibao. Naomba niwashe taa nimtafute. Humu ndani siyo salama. Adamu alikataa kata kata. Aliniambia hakuna mtu alimpiga kibao. Aliniambia utakuwa ni uchovu wa harusi umekufanya uwe na mawenge. Aliniambia naona vitu visivyokuwepo. Nilistaajabu. Nilimwangalia bila kumuelewa. Ina maana hajamuona? Nilijiuliza. Hapana, amemuona. Na kama hajamuona, anadhani kibao kampiga nani? Nilijiuliza. Lakini kama nimemuona, kwa nini amekataa? Kwa nini anasema hajamuona? Kwa nini anang'ang'ania tufanye kwenye giza? Nilijiuliza. Akili yangu iliamini kuna mtu alimpiga kibao na alikuwa mule mule ndani. Bila shaka aliingia kabla sisi hatujaingia. Swala la msingi lilikuwa ni nani na kwa nini amempiga kibao. Unanigusa mpenzi wangu. Yaani nakuchumbeza wewe umekaa tu, si poa kabisa. Jaribu kuonyesha ushirikiano, aliniambia Adamu. Sipo tayari kuendelea, nilimjibu. Nahitaji kumjua yule mtu ameingia humu. Najua mpaka sasa bado. Najua yule mtu yupo humu mpaka sasa. Nataka kumjua ni nani. Da, sikutegemea kama ungekuwa hivi, aliniambia Adamu. Aliniacha na kujilaza pembeni yangu. Nilimgeukia, nipoje? Una maluelue sana, akili yako haijatulia. Yaani unaona vitu visivyokuwepo. Nachokwambia si mawazo yangu, ni kitu cha kweli. Kimetokea mbele ya macho yetu. Kuna mtu amekupiga kibao, nahitaji kumjua ni nani na nani ameuingiza humu. Hakuna mtu, kwa hiyo naota. Sikiliza Sara, leo ni usiku wetu wa kwanza. Kugombana na kubishana si kitu kizuri. Kama kungekuwa na mtu ningepambana naye, lakini hakuna mtu. Naomba unielewe. Naomba acha mambo hayo na acha kuniuliza maswali na achana na ubishi, aliniambia. Aliniambia inawezekana ni kweli huenda nina maluelue, nilimjibu. Sawa love. Alinishika kichwa na kunibusu shingoni, nami nilirudisha majibu. Tulianza kupapasana, kugarazana. Alinigumia na mimi niligumia. Ghafla alitaka nimwachie, nilimwachia. Alinishika vizuri na kuniweka mkao ambao sikuuelewa. Unataka kufanya nini? Shh. Alinipa ishara ya kutokuongea. Akiwa anajiandaa kufanya alichotaka, alitokea yule mtu tena. Alisogea hadi kitandani na kumpiga kibao. Paa! Kilitua shavuni. Safari hii sikushangaa, nilimuwahi, nilimdaka mkono.
Niliushika mkono wake kwa nguvu bila kumwachia. Nilisema lazima nijue ni nani anapenda kucheza na akili zetu. Usikose sehemu ya tatu. Bye.